Serikali imesema ili nchi ipige hatua kubwa katika matumizi ya TEHAMA na kwenda sambamba na kasi ya dunia, ni lazima nguvu zaidi iongezwe katika kuhamasisha wanawake kutumia TEHAMA, kufuatia takwimu kuonyesha idadi ya wanawake wanaotumia TEHAMA kuwa ni ndogo kuliko wanaume, huku asilimia 51 wa Tanzania wakiwa ni wanawake. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la tathmini ya usawa wa matumizi ya teknolojia kijinsia, kongamano lililofanyika jijini Dar es Salaam na kushirikisha wadau mbalimbali.
Na kwa sababu dunia inakoenda ni TEHAMA, na kwa takwimu na hasa hapa Tanzania zaidi ya asilimia 51 ya population ya Tanzania ni wanawake. Kwa hiyo wasiposhiriki vya kutosha, maana yake jamii kubwa ya Watanzania itakuwa haijashiriki. Ndio maana tunapongeza jitihada ambazo zimefanywa na wenzetu wa Launchpad Tanzania, lakini na wengine wote ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kusaidia kupunguza hili gepo lililopo kati ya wanawake na wanaume na kuongeza idadi ya wanawake kushiriki kwenye shughuli za TEHAMA.
Kwa upande wao, benki ya NMB ambao walikuwa miongoni mwa wadhamini wa kongamano hilo lililokwenda sanjari na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, wamesema katika kuhakikisha mwanamke haachwi nyuma kwenye maendeleo ya teknolojia inayomwezesha huduma za kifedha jumuishi, benki hiyo imekuwa ikifanya tafiti ya bidhaa zake kabla ya kuzipeleka sokoni, huku kipaumbele kikiwekwa katika kuhakikisha mwanamke ananufaika na bidhaa husika.
Katika kutengeneza product ya benki, tunaanza na kufanya research ambazo zinajumuisha pia mwanamke kuona namna gani ile bidhaa itamfaidisha kiuchumi. Kwa mfano, kuanzisha kwa kikundi account imewasaidia wanawake wengi kufanya miamala yao kidijitali popote pale walipo bila ya kuwalazimisha kwenda benki, na hivyo kujiona kwamba wamejumuishwa katika huduma za kifedha.
Kongamano hili limelenga pia kukutanisha wadau ambao wanahusika katika maendeleo ya sekta ya teknolojia na wanawake ili kuweza kujadili hizi changamoto, lakini pia kuja na mipango mikakati ambayo itaweza kuleta maendeleo zaidi na kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika teknolojia. Tumejadili vitu vingi na tunatarajia kwamba kongamano hili ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka mara moja litaweza kuendelea kukutanisha wadau na kufanya tathmini kila mwaka ya zile juhudi na jitihada ambazo zinaendelea hapa nchini kuweza kuendeleza wanawake.
Pamoja na utafiti na ubunifu wa bidhaa zake unaofanywa na benki ya NMB ambao unazingatia kutomwacha mwanamke nyuma kwenye matumizi ya teknolojia katika kuhakikisha huduma za kifedha jumuishi zinakwenda kwa usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Benki ya NMB pia imekuwa na programu maalum ambayo lengo lake ni kuvumbua na kuendeleza bunifu za vijana hasa kwenye masuala ya teknolojia. Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.